Mi mambo yako sitaki kusikia msamaha nini, siwezi sikia,
Nisamee,
siwezi sikia. Mi nimekataa, nimekataa.
nisamee babe.
Ni kama kuna something Luhya, sijui Luhya what ama meetings tu. There is a Luhya something.
Hao ndio walimu wakuu, na msipendelee kwamba mwalimu wakuu
Sasa ni aje mkubwa?
kuendelea na kazi.
Poleni sana, nataka kuuliza tu swali. Mko salama? Sina ubaya. Maybe leo mmeona sura kama hii. Oh, umeiona pale? Sisi watu wabaya, hata sisi tuko tu, kuna Luhya activity inaendelea hapa, sijui kama mko na habari, lakini hata hiyo si cha muhimu sana.
Hata sisi tumepita tu hapa tukaona tunaenda huko tena.
Oh, oh, mimi ni content creator, lakini mimi pia sitaki kuwasumbua sana. Najua mko na harakati zenu, mnaenda sehemu zenu zenye mlishajipanga, but leo pia nimesema kama holiday nitembelee Kakamega County. Mimi si wa Kakamega, lakini labda ndio maana hii sura si familia, lakini ukiwa mtu wa TikTok sana, na pia nimeambiwa kuna TV yenu fulani, si vizuri, sijui inaitwa Mtandao TV.
Luhya,
Kuna ka TV fulani inaitwa something TV.
Luhya, Luhya,
Kuna
Kuna hiyo mtandao TV.
mtandao, mtandao.
Mtandao.
Hiyo tandao, ukiona vizuri utakuwa unaona hii sura sana, sijui kama umeiona
Eh. Oh,
ama mjaiona pale.
Oh, mimi nimeiona mara moja.
naona ni kama najua sasa mama ndiye anakaa kwa TV.
Umeiona mara moja ikifanya nini? Ni iko common sana huko huko sana.
Huko na eh,
Na mimi niko based Nairobi, lakini niliweza kuwatembelea huku Kakamega County jua tunakwanga na msafara tofauti tofauti. Tulisema hii wiki acha tutembelee watu wetu wa Kakamega juu niliambiwa huwezi kunaenda kaunti zote zingine, alafu hapa Luhyaland ndio umeweka madharau na hapa ndio super county. Nikasema I'm sorry, acha niende niapologizie mashemeji wangu, nikuje huku chini niseme siwezi enda pahali pengine hadi nifike huku. Nimepata kaunti mko nao mzuri, chakula ni kwa wingi, hata sioni mtu anakaa njaa njaa huku. Hata nimeambiwa huku ukisikia njaa unaweza shikwa, mbona usikie njaa na chakula ni mingi.
Hata ukae kutekaa njaa
hata kuna mapera mingi,
Nimeona kila hata avocado, hata nashangaa kama mnauziwa ni ziko kwa kila bomu iko tu na
hata avocado ziko.
mingi ziko season.
avocado.
Sasa watu wanavuna vuna.
It's a good place.
Eh,
Nimetembea hata na timu yangu, unaona huyo mwenye ako na kamera hapo, and we are good people. Kazi yetu sana sana.
Naona pia amekula mama avocado huku.
Huyu amekula, alikuja akiwa mdogo mdogo, saizi unaona anataka kula vizuri,
umemlinda vizuri.
Pia unamlinda vizuri.
ako salama. Tunapambana tu na mengine pia tunasema ni Mungu. Tunaijaza kidogo kidogo.
Mm.
It's a good place. Sasa unajua mimi nikiendea sehemu fulani kama town fulani lazima nitembee kwa ma estate.
Karibu.
Jana nimekuwa nikizunguka ma estate zote, naangalia ni wapi hata naweza interact na watu.
Oh. Kaona ukafika huku kwetu.
Nikasema nifike huku kwetu.
Kama hii Luhya TV ndio imekufikisha hapa hii niko hapa.
Ah, sijakuja na Luhya TV. By the way ni coincidence tu. Nimesikia tu kuna Luhya TV. Hata kuna watu wananiuliza juu wanaona kamera wanasema ama nyinyi ndio Luhya TV. Hapana, lakini sote ni kimoja. Sisi pia ni TV kivyetu, wao pia ni TV kivyao. Wanaeneza tu injili kama sisi. Injili si lazima ikuwe tu ati ile ya Mungu peke yake, but ni vitendo vya Mungu pia tunaweza peleka injili tukielimisha watu.
Peleka kwa mambo ingine.
Najua at the end of the day we have to play our roles. Hata wewe kuna kitu unafanya kwa society na unasaidia watu. Wewe pia kuna kitu unafanya society unasaidia mtu. Hata kama si kuwahubiria, kuhubiria, ukisaidia maskini si umesaidia, sio pia ni injili.
Eh, eh,
So sisi hatuna ubaya sana. Mimi nimefurahia pia kuwaona. Kitu ya kwanza hata nataka niwasumbulie kabisa, ndio next time mjue sisi tunaitwa TV gani, msubscribe. Hata data nataka kununua hapa, msikue hata na excuse ati wifi ya mliacha kwa nyumba. Unajua siku hizi watu nasikia ati wifi tuliacha kwa nyumba. Ah, tungeniambia nimeisahau simu fulani, acha niweke data hapa mingi, mnisubscribe mami, na next time nikikuja Kakamega pia mnialike.
Bebu utamtafutia bata.
Tamtafutia bahati aende nayo.
Tafutia bata. Tumesema tunakutafutia bata uende.
Na kama nitaenda na vitu mingi huku yani, nikaa nitakaa Kakamega ndio kuna mtu akuna ingoho yangu
Mm.
Eh, ndio hiyo inapikangwa na biashara.
ndio hii sasa mnasema bata, umefuka bata mingi sana.
Mm. Mm.
Hizo sasa ni za mama huko nyumbani.
Hey,
Eh, mimi ndo nashughulikia hizo.
mtanipatia moja ama mnaniambia tu uongo?
Hata na mayai, nitakupea mpaka mayai.
Sema ukweli.
Ai, Eriko, hapa tumepatiwa bata na mayai, not chini. Ile kuku yetu bado tutaendea, not chini.
Wewe jamaa wa avocado.
Mm.
Hapa naona hey, nilikuja, unajua vile nikuja huku nilikuwa nimetembea Machakos pia, lakini nikikuja hapa kwa Waluhya mko tofauti, yani ni machakula tu, chakula tu.
Eh.
Ndio maana miili unaona inakaa
Ndio unaona mwili si mbaya.
Kumaanisha huku watasema nimekonda.
Huku lakini huko bad, lakini tunakaribisha.
Najaribu jaribu.
Najaribu.
Fungua wifi mimi niwapeleke ndani. Muone pia TV yetu inaitwaje, tafadhalini tu. Mni subscribe yetu.
Wife,
Nimeweka, acha niwaonyeshe. Hata we katu password nikuonyeshe tu.
password yako ni gani?
Only me, only me 14, acha ngoja. Na mimi umesema bata uta change.
Huyu
Steve's phone.
ni zake, lakini nimeamuru akupe.
Hiyo ni mzee amesema.
Eh, lazima tu tufuate.
Mzee akisema
Akisema lazima tu tufuate chenye amesema.
lazima muhimu sana.
Mm.
Copy YouTube ni kuonyeshe sasa. Mnasema hii sura mjaona bana. Mara moja tu. Si ndio maana nimekuja huku sasa. Next time sijui mtasema mjaona tena hii sura kwa. Nitani hivi ende YouTube. Wewe ndio unajua kuitana. Kubwa. Channel yetu ndio hii, ndio uione, hata uone ni Wakenya wangapi wanaitazama. Unaona Wakenya ni wangapi wanaitazama? Angalia hapo kwa subscribers
525.
25,000.
Na watu hizi ndio vitu mmecreate.
Unaona ni watu. Hii si ni interviews tu tunapiga kwa barabara. Hatutaziona.
Sasa nasema tu subscribe.
Saa zile utakuwa peke yako ume subscribe comment, acha niku hapo utafurahia. Hata utaniambia ni kwa nini hujaiona vitu.
Hapa sasa, hapa sasa si umesikia mimi sikaangi kwa nyumba sana. Sasa nitakuwa nawafuatilia nikiwa job.
Hata ukiwa job kazi nifuatilia tu. Yaani kitu inajulikana sana. Acha nianze. Ukitype tu COM achuone. Utakuwa imekuja.
Na nikaa nimeiwatch muda mrefu.
Watch.
Mm.
Unawajua?
Mm. TikTok mostly.
TikTok hapo tuko.
Mm.
Kama ni ukiniona kwa ground ndio nakaa different.
But kwa YouTube pia
Sasa hiyo YouTube iload ndio hii. Na sasa ile simu ya mamiko na vitu mingi,
Mm.
vitu mingi.
watu wangi zingine.
Mami, nitafikaje huku? Hiyo subscribe to the channel sasa. Utaonyesha mzee, utawatch siku ile. Utaonyesha mzee pia subscribe. Sasa mambo ikuwe mwecheche.
Mm.
Mkiwa pamoja tunaona.
Mambo ni moto.
Mm.
Mimi nimefurahia roho yenu kwanza safi ya kusema mtanipatia bata. Si rahisi ukutane na watu na mpatane. Unajua pia kuna watu tu roho chafu, kuna watu tu roho nzuri, na maybe jinsi niliwa approach mkaniona mimi si mkora, mimi pia mmeona mimi ni muungwana.
Mm.
Mimi nataka tu niwasumbue kidogo. Siwezi fika hapa Luhya land na tukose salamu. Unajua Waluhya signature ni salamu.
Mm.
Lazima msalimie watu wana watch.
Mrembo.
Mualike Kakamega, muambie tu uzuri gani hapa Kakamega, muwakaribishe. Hii familia pia wafurahie. Siku moja kuna mtu atakuja hata kama si mimi, waseme ati nani nilikuona huko, na nani alienda na mlikuwa na roho safi sana. Huwezi jua Wakenya, huwezi jua mtasaidiana aje ama tutasaidiana aje, si ni ukweli?
Eh, eh.
Si mnaweza wasalimia tu kwa kamera, uwakaribishe pia, uambie hii Kakamega ni nzuri na nini. Unajua mimi haswa siwezi wapigania Kakamega sana juu sitoki hapa. Nyinyi ndio mnajua, na msingoje watu waone tu, watu wajue Kakamega time ya maandamano tu, vijana ngapi waliuliwa nini nini.
Mm.
Tunataka pia watu wajue kitu kwa uzuri. Kwa singekuja hapa nionyeshe Wakenya wangejua ni green hivi.
Mhm.
Hata wanatafuta palimekauka tuoni, hawangejua kuna chakula hivi.
Mhm. Mm.
Kujeni tu, kujeni. Because unajua ukisema hizo TV zingine mingi zinaonyesha tu within hii region yenu, si nje. Lakini hii ni kila kitu. Tusimame wapi?
Mtandao.
Hapa hapa. Hapa hapa, si ndio? Iko sawa.
Acha hata nisimame katikati ndio mic ikue naweza wa ndio mic ikue hata nikiwaambia huyu. Ebu tuko sawa kabisa.
Sasa tuna
Cha mbele kidogo. Usijali na wapanga. Msikuwe na wasiwasi. Hapa mimi asonge hivyo hapo. Mami, wakaribisha hata kwa kiluu usijali. Utashika mic kama nikushikie.
Unaweza nishikia.
Wasalimie, wakaribishe Kakamega County.
Karibuni sana wana Comrades Flavour, mjisikie mko nyumbani. Kakamega kwetu kuko green hivi vile mnaona, kuna chakula, kuna maji. In fact maji ni safi, chakula iko kwa wingi. Karibuni, tunapika mrenda, ugali, ingoho. Karibuni, mjisikie mko nyumbani.
Wow. Hapo kwa mrenda. Cameraman, not tukule mrenda leo.
Mrenda
Renda
Tafadhali.
iko
inateleza.
Hiyo na kaomena hivi.
Na sheveve.
Mimi nao nimekuja, sidanganyi ya watu. Mimi nimekuja Kakamega kukula. Nataka nikuje nitoke hapa kama nimenona juu Nairobi sipati chakula kama hizi. Mimi nimekuja kukula. Mzee wakaribisha.
Mambo wanatandao wana flavor. Karibuni sana Kakamega, huku ndio nyumbani. Naona watu wa Kakamega wanang'ara juu ya vitu ziko huku. Vile mmeambiwa kuna chakula mingi, lakini pia kuna culture yetu tunacheza isukuti. Mara mingi ukikuja Saturday utapata isukuti, unaweza jibamba na kuna bullfighting pia.
Na bullfighting.
So hiyo ni every Saturday.
Every Saturday.
Every Saturday ukikuja utapata ng'ombe, ng'ombe ziko huku za
Sukuti and bullfighting.
Isukuti inachezwa aje?
isukuti naona inagongwa hivi.
Ile inagongwa hivi.
Ni kale kangoma kameweka wameweka huku nyuma ni kakokope.
Oh.
Sasa wanachezanga wakienda kupiganisha ng'ombe.
Oh. Hiyo time ya ng'ombe.
Alafu kuna tribe mingi huku, kuna Watsotso, kuna Waisuha. Kama bibi yangu ni Mwisuha hapa, mimi mwenyewe ni Mtsotso huku.
Kuna hadi msoso.
Mtsotso sasa ndio sisi. Sasa sisi hapo kwetu kuna mzee akikufa wanapiganga kangoma kingine kanaitwa libwi, kanakuwa ngoma tatu. So karibuni nyote. Tutaenda kwa ground, taona kama mtakuja.
Nitakuja mnionyeshe bana. Si kama wewe unajua ground si ni kina nani tukatae. Wow. Na pia wasichana wakuu ni wazuri, mbona sema roho safi sana.
Karibuni wasichana huku hao mnajionea tu nyewe wenyewe. Mnajionea tu wenyewe alafu ukiangalia huku I thought mmeona, ndio maana una sijataja hapo.
Huyu Ah, nimeona hapo siwezi kata. Huyu umekaa nao miaka ngapi?
Although sijaonja. 15.
Hebu ngoja. Kwani
Tunakaa wadogo.
mimi hata nilidhani uko hapa wa college ama university.
Hapana.
15.
Tumekaa 15 years in marriage.
Kwani ni kuzeeka mzeki ama ni mimi ndio? Ama mimi ndio na
Chakula ya huku.
Ama utoe miwani uone vizuri.
Chakula ya huku. Chakula ya huku ndio inafanya hatuzeeki.
15 years.
Sisi hatukuli mchele, sisi ni watu wa ugali na mrenda. Ndio maana hatuzeeki.
Sasa unatuonea si watu wa mchele hata hatujakosea.
Watu wa mchele na waru.
Hai,
Mnazeeka haraka.
Ndio maana mnazeeka haraka.
Nyinyi mnakula kitu inaitwa msharaha.
hey, mshahara. Hey, kutembea Kenya naona kwingi bana, naona kwingi.
Msharaha. Msharaha ni flavor kama hii ni yetu hii.
Yetu ni the only flavor in the city. So hiyo msara
Hii yetu sasa, hii yetu ni mboga flavor.
Mshereha. Ile yenye ukiweka kwa kunde inabondeka kabisa, yani inakuwa na ile utamu.
Mboga flavor.
Inauzwa kwa soko.
Iko. But tena saa zingine watu naitengeneza tu nyumbani.
Naweza jitengenezea kama una no.
Unaweza jitengenezea. Lakini kama vile wewe ni wa Nairobi hivi tunaweza kukuuzia kwa soko.
Naona sasa hii familia
Hiyo nitakuuzia kitu, nasema nitakupea bure ni bata. Sasa utaweka ndani ya bata.
Ndio ikuwe tamu zaidi. Kula hiyo bata kama tumeweka hiyo mshereha inakuwa tamu zaidi.
Ndugu, tushapata pale pa kukula sapu. Mimi hata sitaki.
So umesema tukae 15.
Amkai hata kidogo.
Unakaa unaona tunakaa ngapi?
Hata nilikuwa naona mkikaa sana 3 4 years. Ama ni mimi na assume tu watu wanakaa wadogo.
Sisi ni wazee.
Watoto karibu wanafika college.
Hey,
Hey.
first born kako?
Grade 10.
Hey, Watoto ni wangapi?
Watatu.
Watatu.
Unaongeza, una plan kwamba
Eh? Mama nikimuuliza vizuri hata leo naona ni kama nitamuuliza.
Eh,
hujachoka, wewe uko uchumi.
Wanaume wewe ushachoka.
Sasa mimi hata sijaanza, nitachokea wapi?
Kama hujaanza huwezi.
Sijaanza.
Eh, hakunanga kuchoka.
Bado niko tu safari na
hawezi jua.
Hata Abraham si alichoka na miaka 90 ama ilikuwa ngapi?
99.
99.
Mm.
na nikuulize,
Sasa mi bado miaka.
Eh,
mzee alisema kitu ya culture, kitu nzuri sana. Akasema sijui nani akikufa hivi na hivi na hivi.
eh.
Sasa mimi pia nataka kuuliza culture wise. Nimeona culture Waluhya wengi wako na bibi wawili watatu na ni kitu normal. Ni ukweli ama nimedanganya? Hii ni miezi.
Ebu ulizako mzee wangu hapa.
Kunao inakubalika, kunao inakubalika, lakini sisi kama familia tukichukuana, ndio maana tume maintain hivi, ni hiyo ku avoid mambo mingi. Najua bibi wengi wako na mambo ingine mingi.
Kama wanasema moja ni stress, wawili ni stress zaidi.
Mmoja ni stress, na mmoja ni stress, although huyu haja na stress sana, so unaona bado niko sawa.
Mm.
Naona uko salama. Lakini naambiwa hapa kwa Waluhya hapa wanasema bado hujajaza vizuri.
Eh, muulize kazi, muulize kazi.
Ah, hapana, kwa mimi ako tu sawa. Kwa mimi ako tu sawa.
Unamtaka hivi.
Eh, mimi nampenda tu vile ako hivi. Eh, he's a good man to me.
Is a good man. Ana mambo mengi. Akusumbui na wasichana huku kesi
Sijawahi mpata na hizo cases. Maybe kama ameanza saizi.
jana.
Eh, lakini sijampata na any mistake.
Nyinyi mnatoa bata na juu mmeni challenge, hata mimi lazima nitoe kitu.
Mm.
Siwezi kuja Kakamega hapa mkono mtupu. Wanasema usiende ugenini mkono mtupu, mkono mtupu
Eh,
Au
haulambwi.
mambo.
Na hakuna vile unaenda, ni kama utoke Nairobi unaenda ushago. Watu wa ushago wamekupikia chakula nzuri, wewe umekuja mkono mtupu tu kuangalia.
Mm. Alafu tena unataka ukitoka huko tukuwekee njugu, tunie mboga, tukuwekee kuku.
Uchukue tena vitu nini. Hata
unakuja na mafuta tu
Eh.
so mimi nimeamua hivi.
ya lita mingi.
Mm.
Nimekasirika tu, acha niamue tu.
Kasirika.
Then nilikuwa nakuja Kakamega, akaniambia Kakamega ni maboma mengi, wako na watoto wengi pia, si mtoto mmoja wawili, ni chache tu ndio iko na wawili ama mmoja, wengine ni tatu nne, tatu nne. Nikasema ni watafutie chakula gani, juu pia Waluhya ni chakula, chakula ndio wanapatanga, ndio kitu ya kuwatuliza. Wakasema tafuta mbuzi. Hii mbuzi tu nimesikia majina yake mingi, ni ile nimesahau sasa. Mtu aliniambia hii mbuzi ile dume hii kubwa, hii beberu, kwa Kiluhya mnaita
Mbuzi ihole.
hiyo ehole.
Eh.
Mimi ndio nilikuja na ehole. Ukienda opposite hizi routes tu ndio sijui. Mumias Road hapa kuna mzee wangu fulani ndio nimeiweka naichunga hapa. Nikasema nitatembea na hii mbuzi juu kazi yangu ni kutembea na hii mbuzi. Kila kaunti tunataka kuona ni nani, ni familia gani itakula hii mbuzi. Na hii mbuzi mnaweza niuliza ndio ikule ni nini inahitajika. Because family itakula hii mbuzi itakuwa family iko very lucky sana. Inakuja na unga ngano, inakuja bado na unga ya ugali. Ni mbuzi na ni kubwa. Ni beberu ile serious. Na vile tunaongea ndio inaendelea kugrow. Si ile mbuzi ya 10,000, 12,000. Ile mbuzi serious. Sasa na hii mbuzi nyinyi wenyewe bado naona mmefika hiyo target ya kuikula juu mko na watoto watatu wenyewe. Sasa hiyo ni jeshi.
Mm.
Kwanza kata kadogo kanakula, akatakula vizuri.
Kuna appetite ya babake ama mamake?
Mama ndiye anajua appetite nani yako nani.
Si ni wewe? Si ni wewe? Si wewe ndio uko na appetite.
Hata
Ah.
Tuseme tu mko na appetite.
tuko na appetite.
Eh.
So ni Waluhya tu.
Mm.
So hii mbuzi watu tunaifanya hivi. Natafuta ile boma yenye haina usherati, ile boma safi. Juu watu kudanganyana ni rahisi mdomo. Mzee anaweza kuambia you are my only sweetheart, tena naenda nadanganya hata mfanyikazi. Si umeona hizi vitu kwa mtandao ni mingi. Mimi niliambiwa kama nyinyi nataka kuwaekea ka challenge kidogo tu. Kia na mama kando. Hiyo hata sitaki kusikia. Ukikubali mpango wa kando tunaangalia wapi? Kwa simu. Tunaangalia messages zote mbele ya bibi yako. Tukiona mtu uliambia I love you, una explain. Kama ni yeah, Nafula ndiye ameandikia I love you, unamuuliza baba, anaitwa baba nani?
Huyu ni Baba Dan.
Unamuuliza baba Dan, mbona umeandikia Nafula I love you? Ana explain. Anaweza sema labda nilikuwa nikuandikie mama Dan, lakini ikaenda kwa Nini wrong? Tunataka kusikia. Sasa kama mko ready, mnakuja tu nyuma yangu, mdiscuss. Mkikubali, naangalia simu zikiwa safi zote, si ati moja, zote. Mimi nawachia mbuzi. Nakujia pia bata yangu, tunafanya biashara yetu. Kwanza hii inaitwa barter trade.
Bata juu nimepewa bata
Barter trade. Mimi nilikuja na mbuzi yangu, mlete bata ye.
yenu.
Ongea na hii nyuma nikiongea na watu wangu wa Kakamega. Yana yeye akikubali, ladies and gentlemen, we are in Kakamega County, and in case you are watching this and you haven't subscribed, tafadhali ensure take a moment, 3 seconds, and ensure you subscribe. Road to 1 million subscribers, and as you always send us, you will always deliver. This is the only channel that delivers even when it's not pregnant. We are talking about number one channel, the only flavor in the city. Sitaki kuwasumbua sana. Continue subscribing, continue ensuring. Hata ukiwa kwa ofisi hapo, chukua simu ya bosi, subscribe. TV yenu ya ofisi, subscribe. Kama unaendesha matatu kwa basi, subscribe. We must hit all across Kenya. Tutaingia every corner and any moment utakuwa unashtuka unaniona next to your door. Tuko Kakamega na tunaendelea tukiuliza ama mna delete.
Hapana.
Hapana.
Mshaogopa, hebu niingie katikati. Hey, mmeagree aje?
Hapana.
Nimeona mami ulikuwa na
Mami anasema ako tu sawa, sijui atasema aje, mimi niko aje, lakini
Kwa nini unataka kuangalia simu yangu kwa nini?
Ni hivi tunaangalia tu messages mbele ya mzee, hakuna kutoroka yake. Pia naangalia mbele ya mama. Tukipata uko na mpango, kwani uko na mpango wa kando, ushaanza kujidefend.
Mi simu yangu mtu angaliangi hivi hivi.
Tunaangalia na mzee. Hujaiangalia simu yake? Uko na mpango wa kando?
Mi sina.
Na mbona unaogopa? Mbona unatetemeka?
Sasa naanza je kukupea simu yangu?
Najua si tumeagree deals. Nyinyi mmesema bata, nimekubali. Mimi nimesema mbuzi.
Hey.
Unaogopa nini?
Mi nakupea je simu yangu naanza kuangalia?
Messages? Uko na watu? Uko na mpango wa kando?
Niko tu na watu wa familia yangu hapa.
Unajua sasa shida inakuanga ukikataa hivi na mzee amekubali, tuta assume hata mzee mwenyewe ataweza assume uko na mpango wa kando na unaficha.
Sasa mbona unataka kuanza na yangu? Sianze na yako.
Sijasema naanza na yako. Nimesema tu muweke password mniekelee juu. Kama mimi ni mkali kwa simu hapa. Mbona unakuanga mkali?
Mi simu yangu mtu ashikangi hivi hivi.
Mzee pia weka simu. Kama mbaya mbaya.
Hebu ilikuwa inazima.
Leta tu. Teki zima tuko na power bank.
Ni power bank.
Hapa hakunanga kutoroka ni. Ni mchuano moto sana.
Ni hata yangu mama mara mingi ndiye anakuwa nayo.
Unaona hapa? Hii ni power bank. Strong strong. Yaani nianze na ya mzee yenye nazima. Kuja tu na nyuma kidogo. Nataka tunaiangalia pia na mama. Si ndio mami? Kila kitu transparent.
In line, failure to comply with terms and conditions, the CPO shall take necessary action to recover the said.
Mkubwa kuja, hakuna kutoroka. Kuja tu hapa kwa frame tu, hapa tu. Hapa tu.
Sina wasiwasi.
Naona uko na mishe mishe.
Sina wasiwasi mimi.
Nibebe ya mama ukae nayo kwanza. Tu deal na hii yako mundu ku mundu. Tunaenda kwa yellow dot kwanza, tena ya mama kwanza. Hatuna focus kwako. Yellow dot. Mbona uko na wasiwasi?
Pia tu maybe ulikuwa password inaweza kuwa imejifunga.
Hakuna password imejifunga. Naanza na kidogo kidogo tu, nataka kuanza kusearch, nataka kuanza na lodging. Umenotice oh, hapa Kakamega nimeambiwa wazee wanapenda lodging, hali inaitwa huko jua kali. Ni kweli?
Eh.
Ati kuna watu wanateka wa mabwana zenu huko, pesa irudi kwa boma.
Ni ukweli.
Mbona uko na wasiwasi?
Hata mi nataka kuona unaenda kwa vitu zenye sijaienda.
Ha? Hujaitafuta lodging?
Sijaitafuta hiyo.
Natafuta CD. Hiyo hajatumia. Natafuta condom. Ya bado wanaume unawapata nayo. Nadhani utawapata wapi? Hiyo baadaye.
Condolences.
Wewe condom. Haya, naenda kwa
Relation in court is
Tulia tu, acha mimi ndio nikupange. Abortion. Atakuwa amepita na mtoto wa shule.
Lakini sijai mpata na tabia mbaya.
Abortion haiko pitu.
Eh,
Hujaiziangalia haiko.
specific
Pregnant. Ndio amefanya wapi?
cultural appropriate. Three, approval.
Hiyo si relevant, hiyo ni haya.
The annual audit can be presented to members to the
Pregnant abortion P2. Labda walienda ko
approval.
ya iko so withdraw pia iko.
Four, Official account.
STI, siku hizi unajua mtu anaweza kukuletea STI.
One account under the CBO
Haiko, naona tu sterile.
can put in place copy of the meeting naked as transparent.
Infection. Place gani ya burudani unajua?
Five, regarding
Yenye wazee hupenda. Wale anapenda ku chill chill.
compliance with the relevant authority.
Yeye ni mlevi kweli?
Hakuna.
Fund for improvement
Hapa ametuweza.
Mali tunaendanga tuko hoteli pengine na yeye.
Mtu alikwambia the room haiko you come inside way.
will be
WET haiko.
Amendment. A. Any proposed amendment by
FUCK haiko.
majority votes of the general member.
Monica love.
Member shall receive
Ndio amekusema my love, my love. My.
Before
Sawa, unapendwa tushakubali.
Ndio huyo tu.
Babe,
resolution.
my love, my love.
Letea Ben.
Maana chat kwa Kiluhya jamii. Haiko. Pia anaweza kwa saa zingine mnaweza nichanganya. Mbona chat kwa Kiluhya nitakupata aje? Hata basi wanasemanga send me your nudes. Haiko.
The CBO mission.
Um, fair.
C A R I
Kwanza ni my love, kumbe ni wewe tumeomba fair. Nakupa fair.
Na care.
Terms of
Au unanisaidia kukupata, acha nitafute hiyo care.
Yaani umesema fair nikakuja care.
My love, my love, my love. Niweke password hapo.
This can be done whether a member
Eh?
Niweke password kwa ya mama hapo. Kwa tumesema bata na mbuzi zinaenda.
Tanzania niko na nini?
Una chat kwa Kiluhya sasa umeniweza.
Ah, mama anajua Kiluhya, anaweza angalia. Nakubali kuangalia.
Mm.
Acha angalia kwa Kiluhya kwa.
Juu hapa ni kumaliza kila kitu.
This can be done if a member in any different period of the
Mm.
Hakuna.
CBOC will be removed
Umeangalia kitu ama umeangalia tuna macho?
Nimeangalia hakuna.
Any member may resign by giving a written
Si umeangalia nini Kiluhya? Umeangalia nini?
Umpenzi wanje.
CBO.
Olimbwe?
And
Umpenzi wanje olimbwe.
Mm.
Mm.
The resigning member from to pay any dues, excessive or other charges thereof. As therefore
Yellow dot kwa
upon resignation, however, the respective member
angalia kitu, kuna kitu naitanga yellow dot, nikipata lazima kuwe na taswishi kidogo.
the business. Any
Na deleting messages simu ikija.
of members
Hmm?
Kwa nini?
Ah, nimeuliza tu.
Kwa nini?
Hiyo simu inaweza jaa na watu wa delete
Kwa nini hiyo maswali mingi unaniuliza?
juu kidogo uniweke.
Non-compliance with the bylaw of the CBO can result
Hebu niulize mzee kitu tafadhali. Basi.
the
Nakuja. Sorry, sorry. Acha nikuulize swali.
by the membership of the CBO.
Pia amedelete.
Under no
Watu wamedelete, mimi nakwambia one time inanisaidia.
Mm.
Kuna kijana anaitwa Fidel wana chat, but hiyo si kitu imenisumbua tu.
Mm.
Nataka hii ya 3rd May this month. Anauliza Fidel, umelala? Fidel anamwambia bado, kuja tu, mlango iko wazi, tembea polepole, usisikike, then usiswitch lights on. Sawa.
7th May ndio inaniguza ati nimefika shuleni lakini ni Mungu. Imagine ningeshikwa na baba da. I was just seconds away from death na kitu iliniambia tu ni lock na padlock kwa line. Sijai hata vile ningeanza sijui hata vile ningeanza kuona light na so.
Fight. Under circumstances,
Ati sijui hata sijui ndio tu sijui hata vile ningeanza kuexplain nafanya nini saa 9 usiku kwa bedroom yake bila nguo.
those bylaws
Acha saa hizi tucheze tu chini kidogo, vitu zitulie juu nashuku maybe Vivian alitusikia vile ulikuwa una moan sana.
This bylaw
Mo.
Bibi yake akasema shida yake ni pia alikuja unannounced ama ni mtu alimwambia. Hata mimi naona tutulie, unajua tu mambo ya bed. Nilimwambia tu niliruka nikifix bag ikaharibika, juu ningemwambia ilivunjika tukifa. Sikia. Lakini hata wewe uko na nguvu mingi kwa miaka zako. I hope nitaweza kuvumilia for if na month. Na nishakuwa addicted sana, ama tutakuwa tunakutana shop kama uko na time. Huyo boy akasema ni sawa, acha kwanza mambo zitulie, tutajipanga ati sawa. 12 May na come 12 after class ati sawa, utapitia mama Naliaka patia materials fiti 20 tumaeko walidilete wavunjiwa kitanda
Mundu
Fidel.
Then unamjua
Eh,
nani?
Mtoto wa auntie yangu, my cousin.
Sasa
And when is this?
So ni mtu unaona mtu anajua gani
Jua ni mtu najua vizuri. Fidel.
Na analala na nyinyi wawili, Analala na nyinyi wawili, hata anakuja kwako.
Eh?
Zuo ni kali kuja kwako.
Yeah, sure. Dylan.
Tunamuuliza tu, tunamuuliza tu juu Songea tu tukuulize swali, hatuna ubaya unless unajua kitu ushafanya unashtuka, hatuna ubaya.
Babe, siamini yenye iko hapa.
Ni nini?
Siamini kabisa.
Nini yenye iko hapo?
Uko na story gani na Fidel?
Fidel mgani? Kazini yako?
Mm.
Hakuna?
Uko sure, babe?
Mm?
Uko sure?
Hakuna kitu mimi niko nayo na Fidel.
Kuja tuone.
Nini?
Sina ubaya.
Nini unataka kunionyesha?
Hii ni siku gani?
Ha? Mi sijui hiyo.
Bro, hii tarehe 5 yenye naona hapa ndio nilikuwa nimeenda matanga kwa mmoja wetu mwenye tunafanya kwa Kitale. So I'm wondering the same same day, acha nikwambie, Fidel is my cousin, mtoto wa auntie yangu, na ni mtoto mwenye nimesaidia, lakini hii time nilikuwa nimeambia Ngoja kwanza, ngoja kwanza,
Kwani amefanya nini? Amefanya nini? Wewe achana na simu yangu. Ni nini? Achana na simu yangu.
Ngoja kwanza.
Ni nini? Wewe achana na simu yangu.
Nini inaendelea?
Ni nini?
Nini inaendelea?
Kwani ni nini unashinda umeonyeshana na huyu? Mimi hata simu juu unampea simu yangu akisoma soma messages za nini? Unamjua?
Ah, Sinia ameleta.
Hapana, unamjua.
Yeye ndiye amenisaidia.
Wewe unamjua.
Yeye ndiye amenisaidia.
Hata kama umenipata na makosa, twende kwa nyumba tuelewane, tuongee.
Anyway, Wacha tumweke Wacha tumweke kando kwanza.
Kwa nini unamuingiza kwa maneno yenye hata hajui? Pesa zina unakaa aje? Mimi miaka yote tumekaa nayo miaka 15 zote bado unataka kama umenipata na makosa, si twende kwa nyumba tuongee.
But Siamini yenye naona hapa.
Nini kwani?
Vile nilikuwa nakuambia Fidel ni mtoto wa auntie yako. Hiyo tarehe 5 nilikuwa nimeenda matanga kwa colleague Kitale, alikufia hapa Kakamega, tukaenda naye Kitale on Friday. Saturday tukashinda huko. Nikapigia wife simu juu nilikuwa naona weather imeanza kukaa mbaya, ilikuwa inakaa kunyesha. Nikamwambia sitakuja.
Nikaelewa. Lakini akanipigia simu akaniambia jioni tu, akaniambia ni sawa, we kama uko huko rudi kesho. Mi nikakuja kesho yake. In fact hata sikuwa na vile nafika hiyo kesho yake, which is on a Sunday. Nikakuja nikapata beshte yangu mwenye alikuwa anakuja hizo sides, nikaona watu na mimi si nyumbani, wacha nirudi nyumbani. So kukuja hivi nikakuja mpaka kwa nyumba, ilikuwa masaa ya usiku usiku, nilifika late late pia, nikapata watu wamelala, na nilikuwa najaribu nikajaribu kubisha mlango, nikaambiwa, sikuambiwa kitu, nilibisha tu, hakuna mtu amesikia. Nikakaa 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 mpaka nikaenda kwa, naona vile nilienda kwa dirisha nikabisha after like 10 minutes hivi nikiwa tu huko nje, ndio the Fidel akakuja kunifungulia mlango. Unaona? Sasa vile alifungua mlango akarudi tu, alikuwa analala kwa kiti hapa hapa sitting. Nyumba yangu ni iko na sitting room na bedroom. So mi nikaenda straight kwa bedroom, si ndio? Nikaenda nikapata light haiwaki. Unaona? Nikajaribu kuwasha haikuwa inawaka, nikaamsha wife nikamuuliza mbona light haiwaki, akaniambia oh, oh, oh. Nikaenda nikamulika na simu, nikaona kumbe amelala chini. Unaona? Sasa hapo chini nikamuuliza kwa nini unalala chini, akasema kitanda ilifanya nini, ilivunjika.
Sasa hiyo story yote unajieleza ya nini? Unajieleza ya nini kwa huyu stranger?
Hmm?
Kwani unajieleza hiyo story yote kwa huyu stranger?
Na, ngoja tu kwanza tumalize na alafu nitakuja tuongee mambo ya Fidel hapo. Unaona? Wewe tulia tu. So unaniget? So nikamuuliza shida iko wapi? Akasema kitanda ilifanya nini, ilivunjika. Nakumbuka the previous night nilijaribu kupiga simu lakini haikuwa inaenda through. So nikamuuliza tu hivyo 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 hivyo, akasema ilivunjika juu walikuwa wanajaribu kuunda bulb na ikakataa, sasa wakaacha tu hivyo. So hivyo ndio bulb nilipata ikiwa haiwaki, kitanda imelala chini. Juu nilikuwa nimechoka, nikaamua kufanya nini? Kulala tu hapo, sikutaka maneno mingi na kuuliza nini na nini. Juu bibi yangu tumekaa naye muda mrefu, 15 years. Hatujaipatana kwa any scandal nini nini nini, tumekuwa tukiishi vizuri, tuko na watoto watatu. Unaona? Lakini sasa vile aliniambia hivyo, yes, niliona story inaingiana nikamwamini tu. Lakini sasa yenye nakumbuka kwa hii message yenye nimeona hapa, nimeona the same same date ndio nilikuwa nime request Fidel akuje anisaidie nyumbani.
O, sasa unamaanisha unanishuku na Fidel, si ndio? Unanishuku na Fidel.
Sio kushuku, si hizo message, hizo message,
Mume wangu, hii miaka yote tumekaa pamoja, unanishuku na kazini yako.
hizo message
Mimi huyo mtoto mdogo naweza fanya naye nini?
ndio hata mi nashangaa unafanya nini? Hebu fungua hizo messages,
Mimi sina message yoyote.
hebu fungua, fungua bro, simwambie afungue hii message.
Kwa nini nifungue message?
Eh?
Nini unataka kuona kwa simu yangu?
Hebu leta
Huyu atakubali kufunga.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe achana na
leta.
Na mimi si ukubali tu hapo hapo, tushaona kila kitu.
simu yangu. Hakuna kitu kama hiyo. Mshaona nini?
Mkavunja kitanda,
Kuvunja kitanda sasa nilikuwa naweka bulb.
hata ukisema addicted
Nilikuwa naweka bulb na vile nilikuwa naweka bulb na nikaanguka nayo.
na hiyo addicted, addicted to nini?
Addicted na nini? Addicted na nini?
Mbona unakataa?
Nimesema niko addicted na nini?
Unajua ili ukubali, hata kama unaomba msamaha tujue ni kwa sasa unafanya kitu ina escalate.
Siwezi kubali kwa sababu hajanipata, hajanipata, hajanipata.
Unaona,
Siwezi kubali.
unaona aya basi anasema kama
We vile vile we ulikuja, vile we ulikuja usiku, ulipata Fidel kwa bedroom yangu. Ulipata Fidel kwa bedroom yangu.
Hapana, lakini message ziko hapo vile message zenye ziko hapo na mbona anasema karibu ashikwe,
Alafu sasa mbona unaanza kunishuku na Fidel? Huyo mtoto mdogo huyo mimi naweza fanya na yeye nini? Na mimi niko na watoto wakubwa. Karibu ashikwe wapi? Pengine huko nje.
mbona karibu ashikwe na nini?
Huko nje.
Kwani baba Dana ako huko nje?
Maybe ulikuwa nje, sasa saa ile ulikuwa unagonga mlango pengine. Ndio maybe karibu mshike, lakini sio kwa simu yangu.
Bro, hii story bibi yangu simwamini.
Wewe achana na simu yangu.
Sasa uniamini?
Shida ni anakataa.
Shida ni hebu tuone hizo messages.
Hauniamini? Mimi simu yangu sipei mtu na hakuna message yote iko kwa simu yangu.
Hebu nione hizo messages. Hebu nione. Si mimi ndio nilibuy hiyo simu.
Wewe achana na simu yangu, hata kama wewe ndio ulibuy, achana na simu yangu, nimesema wewe niache.
Hebu kuja huku. Kuja huku.
Wewe niache.
Yaani babe, unanicheat na mtoto mdogo.
Mimi sina makosa yoyote. Mtoto mgani?
Mtoto mwenye mimi nimelea kutoka chini.
Mgani?
Fidel.
Mimi naweza fanya nini na Fidel?
Sasa ndio hizo messages.
Messages zimefanya nini?
Umeongea nini juu ya Vivian?
Vile we nilikuona umetumia mtu umeandika my love. Niliongea. Niliongea. Niliongea.
Na mbona ukusema?
Kwa nini saizi wewe unataka kuniambia hapa ati kwa sababu umeona tu Fidel alisema karibu apatwe?
Mbona ukusema? Mbona ukusema?
Kwani karibu apatwe wapi? Mbona basi hukumuuliza?
Mbona ukusema?
Achana tu na mimi. Simu yangu mimi sitaki.
Babe, unalala na Fidel.
Achana. Nilala naye wapi?
Unalala na si mara moja kulingana na hizo messages, si mara moja mmelala na. You are cheating on me na mtoto mdogo mwenye mtoto mdogo mwenye mtoto mdogo mwenye mtoto mdogo mwenye nimesomesha kutoka akiwa mdogo.
Uko na evidence ya kutosha? Tulilala mara ngapi na yeye basi? Haina shida, sikatai.
Kumbuka Fidel, bro, Fidel, acha nikuambie story ya Fidel.
Tumekaa na Fidel kuanzia akiwa mdogo
Fidel ni kijana anti yangu, ni kazini yangu. Anti yangu alipass. His dad also passed. Na Fidel ndio first born kwao.
na tumekuwa tukitake care wote na wewe.
Yes, katai kutake care naye umetake care.
Hata mimi ndo nilimpeleka Musa.
Eh, hata huyu ndiye alienda kutafuta admission letter.
Sasa aje tu nianze kulala na Fidel.
Hmm? But messages ziko hapa ndio zinafanya.
Kwa nini unaniharibia CV?
Messages ziko hapa ndio zinafanya.
Kwa nini unaniharibia CV? Messages gani? Kwani mtu hawezi kukutext?
Si messages zina speak.
Mtu hawezi kukutext.
Hmm?
Anaweza kuwa maybe alinitext tu akaniambia karibu abambe huko nje.
Mm.
Pengine ni watu tu walikuwa wanamfuata.
Na fungue simu uone hizo message.
Hebu tufungue tu.
Nifungue, achana na simu yangu.
Hebu tufungue tu. Hebu tufungue tu.
Wewe achana tu na simu yangu.
Hebu tufungue tu.
Wacha basi nikuwekee password.
Ngoja, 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 ngoja.
Leta nikuwekee password.
Ngoja.
Leta nikuwekee password.
Weka tu. Weka tu. Si tulikuwa tumekubaliana.
Leta niweke password basi.
Tulikuwa tumekubaliana.
Leta niweke password ama basi uweke.
Hapana. Weka, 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 weka password.
Unajua password? Ndio hiyo.
Naomba 200 hiyo. Sawa tu. Mbona mnakoliana time yenye siku? Hmm? Mbona anakuuliza hujalala?
Kwani hawezi nijulia kama nimelala? Kuna makosa mtu akikuuliza umelala?
Mbona anakuambia umelala? Mbona anakuuliza?
Akiniuliza nimelala ni makosa?
Si ndio ako na right ya kuuliza umelala? Na usipo kama hujalala.
Na kama we haukukua.
Haya, ngoja, ngoja. Bado kuja tu kwa kuja tu, milango iko wazi. Tembea polepole. Ehe. Hapo na jitetee.
Si Fidel analala kwa kiti. Si analala kwa kiti.
Mbona ujitetee?
Sasa nilimwambia nimeacha mlango wazi asikuje na kelele, watoto wataamka. Hapo kuna makosa gani? Hapo kuna makosa?
Then usiswitch. Si ni anakuwa then usiswitch light on. Ehe. Mbona switch light on?
Kwani pia kulala kwa kiti hapo ni lazima switch on lights? Hapo tu kwa kiti kwa sitting room.
Si mimi nashuku naona ni kama ulimwambia akiwa nje. Si anafaa ku switch on ndio aone. Anyway, that one is not sawa. Nafika shule lakini Mungu bro, naona hiyo message.
Acha nikusomee hizi tu, tuone atakataa nini hapa. Kuja tu. Nimefika shuleni lakini ni Mungu. Imagine ningeshikwa na Baba Dan. I was just second away from the death na kitu iliniambia tu ni lock na padlock walai. Sijui hata vile ningeanza kuexplain nafanya nini saa 9 usiku kwa bedroom yake bila nguo. Acha saa hizi tucheze tu chini,
Na si imetosha. Wewe utashinda umesoma messages
Ngoja,
tucheze tu chini
zangu.
ngoja, ngoja.
kidogo kidogo, vitu zitulie juu nashuku Vivian alitusikia vile ulikuwa una moan sana
Wewe achana na ni Ni nini?
Eh, eh,
Nini?
hadi ikaendelea.
Nini?
Kama anataka kukataa shida yake si mi
Wewe na imetosha. Wewe na utasoma kila kitu.
ngoja kwanza.
nasoma tu, si umekataa mature way, usicreate drama, mature watu wasikuwa.
Babe, we are handling.
Ati shida yake pia ni anakuja ananounce ama ni mtu alimwambia.
Ngoja kwanza.
Hata mimi naona tutulie, unajua tu mambo ya bed. Nilimwambia tu niliruka nikifix bulb ikiharibika juu, ningemwambiaje ilivunjika tukifak. Lakini hata wewe uko na nguvu mingi
Ngoja kwanza.
Na wewe si imetosha.
kwa miaka zako. I hope nitaweza kuvumilia for even a month.
Eh,
Nishakuwa addicted sana, ama tutakuwa tuna kulana kwa show kama uko free.
So bado nataka kukataa that wewe ndo wa kukata.
Nisamehe.
Babe, babe,
Forgive me. Yes.
alikuwa anakuja tu kulala
Alilala tu kwa kiti.
kitanda, akaanza kumwona kwa kiti. Alikuwa anamuona kwa kiti. Na wewe ulikuwa unamuona ama ni yeye? Juu sijaona umetajwa.
I think ni yeye.
Anamuona. Alikuwa anafaka na bibi ana mtoto mdogo.
Ah, amesema kufuck.
Bro, si kuna kitu ya kufuck up.
Walifaka sikupimi bro. Kuwaste time na kupima. Si hizi ni evident tu.
Babe, babe, babe,
Nisamehe. Yes.
siamini wewe. Unajua kwenye tumetoka. Unajua kwenye tumetoka. Unakumbuka vile tulianza kuishi. Haikuwa rahisi. Lakini mwishowe umeona tu ufanye hivi. Ndio babe,
Nisamehe, sitarudia tena.
maamua ufanye hivi.
Nisamehe, sita.
Hii si mambo yenye mimi naweza handle. Hii imenishinda mimi. Kumbuka Fidel is my cousin. Olono Lusua. Olono Lusua.
Sashina.
Hiyo ni incest.
Si kufanya eti nilifanya.
Bro, kulingana na culture yangu, makosa kama haya haikubaliki.
Nisamehe. Babe, nisamehe. Nisamehe tu babe, sitarudia tena.
Hapana, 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 hapana.
Nisamehe tu.
Nimepeleka kwenu dawa. Sawa? Tumezaa na wewe na watoto watatu. Sawa? So hii mambo siwezi tatua peke yangu. I involved those people. Kuna wazee nili involve kwa mambo yao. Unaona? So mi mambo yako sitaki kusikia msamaha nini, siwezi sikia,
Nisamehe.
siwezi sikia. Mi nimekataa, nimekataa.
Nisamehe babe.
Hapana. Mi nishai kucheat, nishai kucheat, nishai kucheat.
Sitarudia, sitarudia. Hujawahi, hujawahi, hujawahi.
Haya, simu yangu ndio hii, nikupee tena uangalie.
Nisamehe.
Simu yangu ndio uangalie.
Aki nisamehe, sitarudia.
Babe, unafaa na Fidel?
Si wacha ndio tuongelee kwa nyumba.
Hapana, kwa nyumba siendi, siendi kwa nyumba.
Wacha ndio tuongelee kwa nyumba babe.
We kitu fanye, we kitu fanye, we kitu fanye.
Please. Twende tu tuongelee kwa nyumba. Mimi miaka yote nimeishi na wewe, makosa moja si ya kila mara.
Mm-mm. It doesn't, it doesn't matter. It doesn't matter whether tumekaa muda mrefu.
Nisamehe babe. Aki nisamehe. Nisamehe, nakupenda.
Ah, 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 bro,
Babe, aki nakupenda. Nisamehe, sitarudia. Aki nisamehe babe. Nakupenda babe, aki nisamehe.
huyu kama uko na vile unaweza msaidia, we msaidie, we msaidie.
Nisamehe tu babe. Nisamehe tu.
Ah, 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 ah.
Babe, babe nisamehe. Nisamehe babe.
Babe, niache, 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 niache,
Nisamehe, nisamehe babe. Babe nisamehe. Nisamehe babe.
niache. Hiyo itaandaliwa na wazee.
Please. Please, aki babe nisamehe.
Hiyo lazima enda kwa nyumba, enda kwa nyumba, chukua vitu zenye utatumia ukiwa kwenu.
Nisamehe. Wacha ndio tuongelee. Enda tu, wacha tuende tuongelee kwa nyumba tu.
Nitawaambia, I'll communicate
Aki nisamehe.
siku yenye tutapanga na wazee, watu wa kwenu wakuje. Sawa? That's all.
Aki babe, please.
Ah, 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 ah.
Please babe.
Umekasirisha jamaa mami, hata wewe sure.
Aki si umuongeleshe.
Sasa nimwambie nini?
Enda umwambie tu tuongelee kwa nyumba.
Sasa nimwambie hata nyumba
Tafadhali please. Aki enda tu mwambie tuongelee kwa nyumba.
sasa nitamwambia aje nyumba gani?
Tafadhali mwambie tu Mama Dana amesema tuende tuongelee kwa nyumba.
Si wewe unajua wewe umemkosea alafu ulikuwa unakataa. Juu hiyo kukataa pia ni mbaya.
Aki please, please tunakuomba. Enda tuongelee naye.
Jamani mbaya.
Please, aki nakuomba.
Endo msimamishe na nitakuongelesha. Mfuate tu na kufuata basi.
Lakini si uende tu wewe mwambie at least ataelewa.
Enda wende tu mwambie. Mwambie simame basi ama mkola simame.
Acha nimcall.
Na huyo atashika simu.
Amekataa kushika simu.
Enda umbembeleze meanwhile kabla vitu ziharibike.
Atakubali kweli?
Mi sijui, unajua ni bwanako, mi sijui. Mi sijui ni bwana.
Enda na wewe basi.
Enda basi, kendi hivi na nini mbele nikikunja kamera. Kimbia tu ndio nichukue nini.